Lengo kuu la press yetu ya leo ni kutoa taarifa ya kwamba ndani ya wiki na tutaadhimisha siku ya mazingira duniani ambayo huwa ni kila mwaka tarehe 5 mwezi wa 6. Sasa kama mnavyofahamu, baraza letu la uhifadhi na usimamizi wa mazingira, kazi yetu mahususi ni mazingira nchini, kuelimisha umuhimu wa utunzaji na uhifadhi, kusimamia sheria yetu ya mazingira na kanuni zake ili kuhakikisha kwamba jamii ina afya, uchumi wetu unakuwa na tunapata maendeleo endelevu. Kwa hiyo tuna wiki ya kishindo kabla ya siku ya kilele tarehe 5 mwezi wa 6, lakini taarifa rasmi ya Tanzania tutaazimishaje na wapi na nani anahusika, hiyo ni jukumu la wizara yetu, Wizara ya Muungano na Mazingira, na viongozi husika basi watatoa tamko rasmi. Lakini sisi kama baraza tunawiwa kutoa taarifa na kwamba kama baraza tutasimamiaje kuhakikisha kwamba tunayaenzi mazingira nchini katika hii siku mahususi ya kimataifa ambapo tunayapa mazingira nafasi yake. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC ina wajibu wa kisheria kuhakikisha mazingira nchini ni safi na salama ili kukuza uchumi na kuleta maendeleo endelevu na afya ya jamii kwa kutekeleza sheria na kanuni zinazotuongoza ili kuhakikisha kwamba mazingira yetu nchini ni safi na salama. Lakini kabla hatujaendelea, ni vyema tukao wote kwenye level moja. Mazingira ni nini? Mazingira ni mkusanyiko wa vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile hewa, maji, ardhi, mimea, wanyama na viumbe hai wengine. Ni mfumo unaojumuisha vipengele vya asili na vile vinavyozalishwa na binadamu na ambavyo vinaendeleza maisha na ustawi wa viumbe hai na uhai wetu na shughuli za kiuchumi na kiujamii kwa ujumla. Hivyo NEMC inahamasisha ushiriki katika kuadhimisha siku ya mazingira duniani na ni juhudi sasa na kiashiria na vitendo za kuchochea uwajibikaji wa pamoja wa kulinda na kuhifadhi maliasili yetu ya mazingira nchini. Inaangazia udharura wa kurejelesha mifumo ekolojia iliyoharibiwa na jukumu la kila mmoja wetu katika kulinda mazingira kwa ajili ya sasa na kwa vizazi vijavyo. Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira nchini NEMC inatoa wito kwa pamoja kushiriki katika kuadhimisha siku hii ya mazingira duniani ambayo huadhimishwa kila tarehe 5 wa mwezi wa 6, ikiwa ni sehemu ya majukumu yake ya msingi ya kuhamasisha na kuongeza uelewa wa pamoja kwa umma na jamii kwa ujumla katika utunzaji wa mazingira na faida zinazotokana na ulinzi na uhifadhi wa mazingira. Kauli mbiu ya siku hii ya mazingira duniani ya mwaka huu 2025 ni marejesho ya ardhi, kuenea kwa jangwa na kustahimili ukame, ambayo inatoa hamasa ya kushughulikia moja kwa moja changamoto ambazo ni muhimu sana kwa Tanzania, ikiwemo uharibifu wa ardhi kutokana na kilimo kisichoendelevu, ukataji ovyo au holela wa miti, kuongezeka kwa ukame unaoathiri kilimo na usambazaji wa maji safi na salama, na haja ya kukabiliana na hali ya hewa na kurejesha mfumo wa kiikolojia. Siku hii hutumika mahususi kwa ajili ya malengo kadhaa muhimu ikiwemo: moja, kuimarisha dhamira ya Tanzania katika kutekeleza malengo ya kimataifa mazingira, yani Global Environmental Goals, kama vile muongo wa Umoja wa Mataifa wa marejesho wa mfumo wa ekolojia, yani UN Decade of Ecosystem Restoration 2021-2030, na malengo endelevu ya nchi Sustainable Development Goals ambazo tumejiwekea mikakati hii kimataifa. Pili ni kukuza vipaumbele vya kitaifa vya mazingira. Hivyo NEMC kupitia maadhimisho haya inatoa wito kwa jamii kwanza kuweka mikakati na jitihada za kurejeleza ardhi inayoharibiwa na kurejesha uoto wa asili, upandaji wa miti na kuwa na mipango na matumizi sahihi ya ardhi. Mbili, wanajamii kuzingatia utunzaji na usafi wa mazingira kwa ujumla wake. Tatu, Tunalenga katika kuadhimisha siku hii kuhamasisha jamii juu ya umuhimu wa kuhifadhi mazingira nchini, kwani siku ya mazingira duniani hutoa jukwaa la kipekee kwanza kuelimisha wananchi kuhusu sheria, kanuni na miongozo ya mazingira, haki na wajibu wa kila mmoja wetu. Mbili, kuangazia matokeo ya uharibifu wa ardhi, mifumo ya maji na ekolojia zake na mabadiliko ya hali ya hewa. Na tatu, kuhimiza ushiriki wa jamii katika shughuli za utunzaji mazingira kama vile upandaji miti, usafi kwa ujumla wake, programu za uhifadhi na urejelezaji wa taka aina mbalimbali. Nne, pia tunahamasisha kutambua uongozi mahiri katika uhifadhi wa mazingira, kwani siku hii ni fursa pia ya kusherekea na kutuza watu binafsi, jamii, mashirika na taasisi zinazotoa mchango mkubwa katika uhifadhi wa mazingira kupitia tuzo za mazingira. Na pili, kuonyesha ubunifu katika teknolojia zinazozingatia mazingira safi na salama na kampeni za uhamasishaji wa kuwa na teknolojia na uzalishaji endelevu. Tano, kama baraza pia tunataka kukuza na kuimarisha ushirikiano kati ya wizara na sekta mbalimbali na taasisi, mamlaka za mitaa, wadau wa maendeleo na wafadhili, mashirika yasiyo ya kiserikali, wanazuoni, sekta binafsi na wale wanaojitolea shughuli mbalimbali za usimamizi na uhifadhi wa mazingira nchini. Kwa muktadha huo, siku ya mazingira duniani inalenga kuenzi maana halisi ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira na kuwa mazingira yetu ni uhai wetu, kama vile NEMC ambavyo siku zote tunahamasisha. Kwa hiyo tunataka kukumbushiana na kupeana moyo na ari katika usimamizi wa mazingira. Kwa mwaka huu 2025, kauli mbiu ya kitaifa inasema mazingira yetu na Tanzania ijayo, tuwajibike sasa, dhibiti matumizi ya plastiki. Kauli mbiu hii imekuja wakati mwafaka, kwani kumekuwa na changamoto kubwa sana zinazotokana na matumizi ya mifuko ya plastiki, hali inayoleta athari katika afya na mifumo ya ekolojia pale inapotumiwa, kutupwa au kutohifadhiwa vyema. Hivyo hatuwezi kuwa na Tanzania yenye mazingira rafiki na endelevu pasipo kuchukua hatua sasa. Tukiendelea kuchelewa kuchukua hatua sasa, gharama ya madhara kwa mazingira na uchumi itakuwa hasi na kubwa sana. Matumizi holela ya plastiki yanaendelea kuwa changamoto kubwa katika mazingira yetu, kwani taka zinazotokana na plastiki haziozi, hazimeng'enyeki na wala hazipotei. Ni wajibu wa kila mmoja wetu kupunguza uchafu unaotokana na matumizi ya plastiki, hasa kwa kuendana na falsafa ya 3 R's: reduce, reuse and recycle. Yaani punguza, tumia tena na rejeleza, kwa ajili ya mustakabali wa mazingira safi na salama katika taifa letu. Marufuku ya matumizi ya mifuko ya plastiki imefungua fursa mbalimbali za kiuchumi. Baadhi ya fursa hizo ni pamoja na uanzishaji wa viwanda vya mifuko mbadala kama mifuko ya karatasi, vitambaa na nyuzi asilia, urejelezaji wa taka za plastiki katika viwanda na uzalishaji wa bidhaa mbalimbali, na ongezeko la ajira na ujasiriamali kwa vijana na wanawake, hususan kupitia uanzishwaji wa viwanda vidogo na vya kati vinavyotengeneza bidhaa mbadala za plastiki. Hata hivyo, kama mnavyoona na tunavyoishi, bado kuna utupaji ovyo wa taka ikiwemo wa taka za hizi za plastiki ambao una athari kubwa, ikiwa ni pamoja na kuziba kwa mifereji ya maji ya mvua. Tumeshuhudia katika kipindi cha msimu huu ya mvua. Kwa Dar es Salaam, kama tulivyosema awali, mafuriko hutokana na kuziba mifumo ya maji na mifereji kutokana na uchafu, taka ngumu ikiwemo mifuko hii ya plastiki, uchafuzi wa vyanzo vya maji na uharibifu wa mazingira, wafukwe pamoja na bahari. Hii inadhihirisha ni kwa kiasi gani na ni muhimu kwetu kuwajibika sasa kwa ajili ya mustakabali wa mazingira yetu. Kwa kuwa NEMC ni taasisi ya kitaifa yenye jukumu la kusimamia utekelezaji wa sheria ya mazingira nchini, kuelekea siku hii ya mazingira duniani inaendelea kutekeleza wajibu wake si tu kwa upande wa kisheria bali pia kwa kuwa chombo cha elimu na uhamasishaji wa jamii. Kadhalika, kanuni ya kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki imetambua taasisi nyingine ambazo zinafanya kazi sambamba na NEMC na ambapo kila mmoja imepewa jukumu la ziada ya kusimamia utekelezaji wa kanuni hizi za kudhibiti utumiaji wa mifuko ya plastiki. Baadhi ya taasisi hizi ikiwemo wizara Pia ni TAMISEMI, wizara yenye dhamana ya viwanda, TRA, TPA, TAA, TMDA, TPF, GCLA, TBS pamoja na ofisi ya uhamiaji. NEMC katika kuadhimisha siku hii ya mazingira duniani itaendelea kutoa elimu kwa kuhusu juu ya sheria ya kanuni za mazingira nchini, mbinu bora za kudhibiti taka za plastiki na fursa zilizopo, uwekezaji katika teknolojia rafiki kwa mazingira, ulinzi na uhifadhi wa vyanzo, mifumo na ekolojia ya maji, misitu, milima na vilima, fukwe na bahari pamoja na bioanuwai, pamoja na fursa za kiuchumi kwenye taka na sekta za mazingira kwa ujumla wake. Tunaamini kuwa jamii ikielimishwa vizuri itaweza kuchukua hatua za kulinda mazingira, kwani mazingira ni msingi wa maisha yetu. Pia baraza limejipanga kusimamia kikamilifu utekelezaji wa sheria na kanuni za mazingira na kutoa elimu na uhamasishaji kupitia majukwaa mbalimbali na kwa vyombo vya habari na taasisi, sambamba na kuendeleza tafiti na kuhamasisha ubunifu wa teknolojia na bidhaa mbadala rafiki kwa mazingira. Kwa kushirikiana pamoja tunaweza kuhakikisha mazingira safi na salama kwa sasa na kwa vizazi vijavyo. Tunao wajibu wa pamoja kama serikali, sekta binafsi, taasisi, asasi za kiraia, wanafunzi, vijana, wasanii na wananchi wote kuhakikisha tunachukua hatua sasa. Hakuna Tanzania ya baadaye yenye maendeleo endelevu bila mazingira safi na salama. Kwa mara nyingine tunapenda pia kumshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa uongozi wake imara na kwa kuwa kinara namba moja katika kutunza mazingira, pamoja na ofisi ya makamu wa rais yenye dhamana ya mazingira nchini chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Mazingira yetu. Katazo hili la mifuko ya plastiki, matumizi ya wanasema single nini? Single use. Mifuko ya plastiki ilishatolewa na mikakati mbalimbali imekuwa ikitekelezwa, na kuna kanuni ambayo inatupa mwongozo wa usimamizi wa kudhibiti matumizi ya mifuko ya plastiki. Kazi hii hufanywa na kikao kazi task force ambayo inajumuisha taasisi mbalimbali, nafikiri tuko taasisi 7 mahususi chini ya wenyekiti ya ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. NEMC au baraza ikiwa ni makamu mwenyekiti, ikiwa ni katibu wa task force hiyo. Kwa hiyo ni swala la kitaifa ambalo lina usimamizi chini ya taasisi mbalimbali ambao nimeshazitaja baadhi yake, ikiwa ni TBS, uhamiaji, hivyo vyombo vya ulinzi na usalama, viwanda na biashara, TPA, yani zile taasisi ambazo zinahusiana kwenye mipaka zipo zinahusika. Kwa hiyo NEMC ni katibu wa task force hiyo, mwenyekiti wake akiwa ofisi ya makamu wa rais. Kwa umoja wetu tukiimarisha zaidi mikakati na kuja na njia ya kudhibiti, basi tunaweza kufanikiwa. Ndio maana tunatoa wito, kila mmoja wetu ana wajibu wa kusimamia sheria na kanuni kuhakikisha kwamba mazingira ni safi na salama. NEMC inaweza ikafanya enforcement, ikaenda kutembea masokoni, ikafanya kamata kamata, lakini ni nani amezalisha? Kuna taasisi inashughulikia, si ndio? Ni nani amethibitisha ubora wake? Kuna taasisi inafanya nini? Inashughulikia. Kuna local government authority ambaye anasimamia masoko. Ni nani ameruhusu pale sokoni mfuko huo kufanya nini? Ukatumikia, ukafanyia kazi. Na wewe mwananchi unaenda pale ukafunguliwa na kifurushi, mfuko ambao unajua huu umekatazwa. Kwa nini ukubali nyanya yako, karoti yako ifungashiwe kwenye? Kwa kila mmoja angesimama katika nafasi yake, kusingekuwa na hili tatizo, lingeisha. Na hata hiyo mifuko mingine inayozalishwa plastiki ambayo ni kifungashio halali na halisi, basi tuna champion kuwa na urejelezaji wa bidhaa hiyo, kuwa kuna jinsi ya kurejeleza au jinsi ya kuiteketeza hiyo taka ambayo inatokana na mifuko ya plastiki. Kwa kazi yetu NEMC tunatoa wa kuhamasisha kwamba kila mtu asimame katika nafasi yake kuhakikisha kwamba mazingira yetu ni safi na salama. Kila mmoja ana wajibu. Tusisubiri kusema sheria ichukue mkondo wake, hapana. Tukiweza kila mmoja kusimama katika nafasi, basi soko halitakuwepo, kwa uzalishaji hauwezi kuwepo, wala hauwezi kuingiza nchini bidhaa ambayo sisi tumeipiga marufuku. Ni kukumbushana, binadamu tumeumbwa kusahau au kujisaulisha au kuwa wakorofi. Ndio maana tuna sheria. Kwa Kwa hiyo tutaendelea kukumbushana hatua mbalimbali na kusema kwamba hii ni haramu, yani tuiogope kama sumu, na ni kweli ni sumu kwa sababu taka inaua mifumo ya ekolojia na ufanyaji kazi wake, na pia ni sumu katika miili yetu na afya zetu. Unaona urahisi tu wa kubeba ni bei rahisi, lakini unaifanyaje isije ikakudhuru kwa kila unachokifanya. Kwa hiyo ukitambua kwamba hii hapa ni sumu, huwezi kugusa sumu. Hivi tunakulaga zile au tunashika sumu ya panya kizembe? Si hata haziuzwi madukani kwa sababu ni sumu. Kwa hiyo na wewe ukiona mfuko wa plastiki, hebu iweke kwako kwamba hii ni sumu, na utamshangaa anayeuza na utashikwa na hasira anayesambaza. Kwa kila mtu awe polisi katika kulinda mazingira yetu, kwa sababu hiyo ni sumu ya panya kwenye mfumo wa plastiki. Ndio maana imekatazwa duniani na hapa nchini pia.
Kulingana na ile katazo la mwaka 2019 ilikuwa ni swala vibebeo, hizi carrier bags. Wote tunakumbuka kwamba tuna mifuko ambayo tunasema ni ya Marlboro. Sasa katika zile pia kulikuwa kuna baadhi ya plastiki ambazo zimekuwa kwa aina ya vyakula au bidhaa ziliruhusiwa kutumika kama vifungashio. Changamoto inayojitokeza kwa kiasi kikubwa sasa hivi ni matumizi yasiyo sahihi ya vifungashio, kwa sababu sasa hivi vimegeuzwa kwamba kuwa ni vibebesheo. Kwa hiyo sisi kama baraza tumeendelea na hizo juhudi ambazo mkurugenzi mkuu amezizungumzia za kutoa elimu na uhamasishaji, vile vile kusimamia sheria. Mpaka sasa tuna karibu tani 250 za vifungashio na plastiki ambazo zimekwisha kamatwa, na ukiangalia tumekuwa tunafanya hiyo kwa kushirikiana na wizara ya taasisi zingine. Lakini changamoto nyingine kwenye swala la hizi plastiki ni kwamba nchi yetu imezungukwa na baadhi ya nchi ambazo hazijapiga marufuku. Ukiangalia kwenye kanda ya ziwa kule kuna nchi ambazo hazijapiga marufuku, kwa hiyo nao imekuwa ni sehemu kwa kiwango kikubwa ambayo imekuwa ikiingiza hizi plastiki kwa njia ambazo ni njia ambazo sio sahihi. Kwa hiyo kwa kushirikiana na jeshi la polisi pia tumeendelea kuhakikisha kwamba tunafanya operation mbalimbali kwa ajili ya kudhibiti uingizaji wa hizi plastiki kutoka nje ya nchi.